Kukabiliana na ongezeko la watoto waishio kwenye mazingira magumu kanda ya Ziwa litaendelea kuwa kitendawili kisichokuwa na majibu iwapo wanandoa watashindwa kuepuka vitendo vya ukatili wa kijinsia vinavyosababisha akina baba kuzitelekeza familia zao. Mwandishi wetu Henry Kavirondo kutoka Mwanza ana taarifa zaidi.
Wakizungumza wakati wa kongamano la kupinga ukatili wa kijinsia katika kijiji cha Mwasonge wilayani Misungwi mkoani Mwanza, baadhi ya wakazi wa kijiji hicho hususan wanaume wamesema tamaa ya baadhi ya wanandoa wa kike husababisha familia nyingi kuparaganyika. Katika kongamano hili lililoandaliwa na shirika la kutetea haki za wanawake Kivulini mkoa wa Mwanza kwa lengo la kupinga ukatili dhidi ya wanawake, wanandoa wa kike na wa kiume wakaeleza kero zinazowakabili ili jamii iweze kubadilika.
Ukatili wa familia, yeye analazimisha kununua nguo kila Krismasi, Pasaka, kila aina ya sikukuu, na anajua kwamba nyumbani hali yetu iko hivyo hivyo, analazimisha tulingane na tajiri jirani, anataka tuwe tunakula nyama, yani mlenda hataki, anakulazimisha mwanaume lazima utoroke.
Wamama, nani anaweza kuzungumzia hapo kwamba changamoto pia inayotokea ni kwamba wanawake wamebeba sasa majukumu makubwa ya nini? Ya familia.
Ukija kumwambia mwenzio kwamba baba fulani mtoto ana tatizo hili na hili, anakuambia kwamba wewe, mimi sina muda, mimi nimeshapata anaweza kunitunza. Kwa kweli ile tusi, yani ile tusi na mpaka linanikera, na ndio maana ninaomba mnisaidie.
Wakati mjadala huo ukiendelea, wanandoa wakapewa fursa ya kueleza ufahamu wao kuhusu aina nne za ukatili ukiwemo wa kiakili, kimwili, kiuchumi pamoja na kingono, ambapo changamoto kubwa iliyoibuka ni mahusiano, huku wakiishauri jamii kuzingatia ahadi ya viapo vya ndoa.
Ukilikuta mimi najisikia halafu wewe hujisikii, utakaposema kwamba hujisikii nitakuacha kwa sababu hujisikii. Hiyo siku nikikulazimisha na mimi pia nitakubaka. Kwa hiyo ni kitendo cha kuliziana.
Kufikisha miaka 65 na mke wako, Mungu anawabariki. Kuna ukoo mwingine una shida sana, hata ukimwambia aje umubebe nini, umetegwa kisi, unatoka tu, yeye anawakisi nje.
Ukatili pia ni kikwazo cha maendeleo ya kiuchumi. Mara nyingi kwenye familia, nyinyi ni Wasukuma wenzangu, mnaweza mkaniambia ni familia ya nani mliwahi kuiona wamefanya vizuri, wamepata maendeleo kwa sababu tu wanapigana kila siku?
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.